Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amewasisitiza maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo kwa mikoa ya Morogoro na halmashauri nne za mkoa wa Tanga kutoa huduma kwa upole na unyenyekevu kwa wateja wao. Jaji Mwambegele ametoa rai hiyo leo alipotembelea na kushuhudia mafunzo yanayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa maafisa waandikishaji wasaidizi kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura jimbo la Morogoro mjini.
Mkawashughulikie wateja wenu kwa upole na unyenyekevu, hivyo huwa vinalipa. Wapo wengine ambao wanapenda kuelekeza kwa ukali. Tafadhalini kaweni wanyenyekevu katika kuhudumia wateja wenu, ili hatimaye zoezi hili liende kwa mafanikio.
Pamoja na rai hiyo, Jaji Mwambegele amewakumbusha maafisa hao kuhakikisha wanafuatilia kwa makini mafunzo hayo ili yawasaidie kufanikisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu.
Sasa katika kuwakumbusha na pia kuwasihi majukumu yenu kwamba mfanye shughuli zenu kwa uadilifu. Mnahitajika kuwa waadilifu kwa sababu hicho ndicho mlichopimwa. Maslahi ya taifa hili iko mikononi mwenu. Kwa hiyo nawakumbusha mambo machache machache sana ambayo mnapaswa kuzingatia. Mosi, mzingatie mafunzo mnayopewa ili na nyinyi mkawafundishe wale watendaji hasa wa shughuli kama hii kwenye vituo. Muwe wasikivu mnachofundishwa na wakufunzi, kwa sababu bila kuwa wasikivu na nyinyi hamuwezi kwenda kufundisha vizuri. Sasa kama hujapokea chochote kikaingia kichwani, wewe utaenda kufundisha nini kule? Maanake garbage in, garbage out.
Naye makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Mbaruk Salim Mbaruk amewahimiza washiriki wa mafunzo ya uboreshaji katika halmashauri ya wilaya ya Pangani mkoani Tanga kuyaelewa vyema mafunzo kwa kuwa wao watahusika moja kwa moja kuwajengea uwezo waandishi wasaidizi na waendesha vifaa vya biometric.
Ijapokuwa kuna tofauti ya miaka iliyopita na mwaka huu kwenye BVR kits, ambazo hivi sasa hivi kuna BVR kits ambazo ni za kisasa kidogo, ni tofauti na zile za zamani, na nazo zimenunuliwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mzihifadhi sana wakati wa uendeshaji hizi shughuli ili ziweze kutumika katika shughuli nyingine zijazo.
Halmashauri ya wilaya ya Kilosa, mafunzo kama haya ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa watendaji ngazi ya jimbo yameanza, ambapo mjumbe wa Tume Huru Mheshimiwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri ametilia mkazo kuwa makini na mafunzo hayo wakati wa uboreshaji kwa kuandika taarifa sahihi za mpiga kura.
Nataka nisisitize tu moja au mawili katika utendaji wenu mtakaokuwa nao na katika mafunzo, kuhakikisha kwamba wale waandikishaji vituoni wanaandika majina ya wapiga kura kwa usahihi. Huwa tunapata tatizo hilo kidogo, na Si kidogo, mara nyingine ni kubwa katika maeneo mengine, natumai na hata hapa mtu anaweza kuja akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Omar. Hilo natumia jina langu mwenyewe, maana mimi naitwa Balozi Omar Ramadhan Mapuri. Sasa naweza kuja kule nikakuandikia kwamba nikakwambia kwamba naitwa Omar, wewe ukaniandika Omari. Omar haina ai wala wai mwisho. Sasa wewe utanitilia ai au wai mwisho, utakuwa umeliharibu jina langu. Atakuja Ali mwingine, Ali ni ALI, mwingine ni ALLI, yuko mwingine ALLY. Atakwambia mimi naitwa Ali. Sasa huchukui muda kujua kwamba yeye ni Ali yupi, unamuongezea tu wewe. Kama yeye ni ALI, unamuongezea L nyingine kule na Y, unaharibu jina lake. Tunalisema hili kwa sababu tunakutana nalo sana, hasa wakati ule wa uboreshaji. Siku nyingine mnakuwa mnatafuta jina la mtu ambaye amekuja amepoteza kadi yake na hakumbuki namba yake ya kura. Sasa inabidi mumsachi kwa jina lake. Sasa anakuambia ni sachi Omar. Sasa wewe utatafuta Omari, itakuhangaisha.
Naye mjumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama Kuu Mheshimiwa Asina Omar amewataka watendaji ngazi ya kata katika halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga kuishi kwenye viapo vyao ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa uzalendo na uadilifu.
Mmeapa? Mmeapa? Ehe. Sasa mkaviishi hivyo viapo. Mkaviishi hivyo viapo. Maana yake mkafanye kazi yetu kwa uzalendo, kwa uadilifu. Kwa uzalendo na kwa uadilifu. Pamoja na kwamba nyinyi mnaenda kusimamia na sio kwenda vituoni, lakini ukiwa sio mwadilifu, kitakachotokea ni nini? Ndio unaenda kutunga ya kwako, unaenda kujifungia ofisini, hupitii vituo, unaanza kusema kazi yenyewe ngumu. Hayo yote ni kukosa uadilifu na uzalendo. Kwa ni waase mkaviishi viapo vyenu mlivyoapa na mkafanye kazi kwa uadilifu kabisa na uzalendo na unadhifu. Ni kazi nyeti, lakini ni kazi inayofanyika. Kama mmemsikiliza mratibu wa mkoa, kwenye mkoa huu tumefanya kwa awamu mbili, nyinyi pamoja na halmashauri nyingine mmejikuta mko kwenye awamu ya pili. Awamu ya kwanza imeisha salama kabisa, hatukusikia vituko vyovyote, hatutarajii kwamba tutasikia kwenye awamu ya pili, na wala hatutarajii kwamba tutasikia kutoka Handeni vijijini. Na ili kusiwepo, maana yake ni nyinyi. Kwenye ngazi ya jimbo hata wakifanyaje hawawezi kujikuta wapo kwenye kata 21, watazipitia, lakini hawawezi kujikuta wote wako wamesambaa kwenye kata 21, hawafiki watu 21. Ndio maana narudia kwamba nyinyi ndio viongozi na zoezi linafanyika kwenye kata zenu.
Mafunzo haya ya siku mbili yaliyoanza leo yatakamilika kesho Februari 23. Mafunzo ambayo ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, uboreshaji ambao unatarajiwa kuanza Machi mosi hadi 7, 2025 kwa mkoa wa Morogoro na halmashauri 4 za Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga zilizopo mkoani Tanga. Kauli mbiu ikisisitiza kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Morogoro, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.